Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 tunasikiliza na kutafakari maisha ya Mtakatifu Eupilio mfiadini. Eupilio alizaliwa huko nchini Italia mnamo karne ya 3. Alipata mafundisho ya imani akabatizwa kipindi ambacho kanisa lilikuwa linapata madhulumu kutoka kwa mfalme Dioklesiano wa Roma. Tarehe 29 ya mwezi Aprili mwaka 304, Dioklesiano alipowadhulumu Wakristo, yalitokea mambo yafuatayo katika mji wa Katania huko katika kisiwa cha Sisilia karibu na Italia, na matokeo yake yaliandikwa katika ripoti ya baraza la Roma. Mtu mmoja aliyeitwa Eupilio alipaaza sauti nje ya ofisi ya gavana akisema kwamba alikuwa Mkristo na alikuwa tayari kufa kwa ajili ya dini yake. Gavana aliposikia kelele hizo, aliamuru mtu yule aletwe mbele yake. Eupilio alikwenda akiwa ameshika mikononi mwake kitabu cha Injili. Afisa mmoja alimkemea asiende mbele ya gavana na Injili, kwani ilikuwa imekatazwa na Kaisari. Basi mazungumzo kati ya gavana na Eupilio yalikuwa kama ifuatavyo: Kitabu ulichoshika mikononi mwako kimetoka wapi? Umetoka nacho nyumbani kwako? Eupilio alimjibu gavana, mimi sina nyumba kama Bwana anavyojua. Gavana alizidi kumuuliza Eupilio, nani ameandika maandishi haya? Maandishi haya ni yako? Yameandikwa kwa ajili yako? Na Eupilio alimjibu gavana, kama unavyoona. Gavana alizidi kumdadisi Eupilio akimuuliza, naona unachukua kitabu. Kimeandikwa nini? Na ni kwa ajili ya nani? Ni kitu gani hiki? Yaani ni nini? Eupilio alizidi kumjibu, ni Injili takatifu iliyoandikwa na Mathayo, Marko, Luka na Yohane. Basi gavana alizidi kumuuliza akisema, hayo yote yanamaanisha nini? Eupilio alimjibu, ni amri niliyopewa na Mungu. Na hapo gavana alimuuliza, ni nani amekupa? Na Eupilio alimjibu, nimeshakuambia nilipewa na Yesu Kristo mwana wa Mungu mzima. Basi gavana alimwambia Eupilio, basi inatosha, mpelekeni gerezani. Basi baada ya miezi mitatu na nusu, Eupilio alitolewa tena gerezani, akaletwa mbele ya gavana tarehe 12 ya mwezi Agosti, na gavana akamuuliza tena, sasa unasemaje? Eupilio alizidi kutilia mkazo katika majibu yake, akisema, kile nilichosema wakati ule na kirudia vile vile. Na gavana mwisho alimuuliza, bado unayo yale maandishi uliyokatazwa? Eupilio alimjibu, ninayo. Na gavana alimuuliza, yako wapi? Eupilio alionyesha kuwa alijua kwa moyo hata kama hakuwa na kitabu. Gavana alipoona imani yake thabiti, aliamuru ateswe mpaka akubali kuiabudu miungu ya kipagani ya Roma. Eupilio alisimama imara katika imani yake ya Kikristo mpaka gavana alipoamuru akatwe kichwa. Eupilio aliuawa mnamo mwaka 304. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Tafakari fupi inayotokana na maisha ya Mtakatifu Eupilio mfiadini. Kama maandiko yasemavyo, kwa ajili yako twakikabili kifo kutwa kucha, tutatendewa kama kondoo wa kuchinjwa. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 36.
Watakatifu wengine tarehe 12 ya mwezi wa 8. Mtakatifu Perfecto. Mtakatifu Eupilio Mfiadini, utuombee.